Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani, kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Al Merrikh utakaofanyika hapa Tanzania jijini Dar es Salaam kwa Mkapa Stadium. Afisa habari ama mkurugenzi wa habari wa Simba Haji Sunday Manara amezungumza na waandishi wa habari. Amesema mechi yao na Al Merrikh iko pale pale, lakini wakati wakiendelea na maandalizi wamepokea taarifa kutoka TFF ambayo imetolewa na CAF kwamba wacheze bila mashabiki. Amesema wanajua mashabiki wao, lakini hakuna namna, watacheza bila mashabiki. Wanaruhusiwa maafisa na watu wachache ambao wanahusika na mchezo. Simba imezoea kucheza bila mashabiki ikiwa nje, lakini hakumbuki kama hapa nchini wamewahi kucheza bila mashabiki. Wanaomba radhi kwa mashabiki kwa mechi hiyo, sababu ni maamuzi ya CAF ambao ndio wenye mamlaka ya soka Afrika. Amesema itakuwa ni vita ya kimya kimya kama ambavyo Simba anawinda. Wachezaji wao wamezoea kucheza mbele ya mashabiki na wamezoea kucheza bila mashabiki. Anaamini wana uzoefu wa kutosha kucheza kwenye hali kama hiyo. Mashabiki wanachoweza kufanya kwa sasa ni kuwaombea wachezaji na kuwaonyesha wachezaji hatupo uwanjani, lakini tunawaombea na kuwapa nguvu. Amesema hayo Haji Manara katika mkutano leo na waandishi wa habari. Na ukitazama umekuwa ni mwendelezo tu kwa maana ya mashindano haya, imeshuhudia timu nyingi katika nchi mbalimbali zikicheza pasi na uwepo wa mashabiki. Kuona kwa Tanzania kwa sasa CAF kupitia TFF ametoa taarifa hiyo kwamba Simba hawaruhusiwi kucheza wakiwa na mashabiki katika mchezo wao, lakini juhudi za dhati bado zinaendelea kufanyika kutoka katika chini ya uongozi wa Simba ikiongozwa na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez, kwa kuona kwa namna gani wanaweza wakafanikiwa. Mashabiki wao msijisikie unyonge, wapo pamoja na wanafanya kila jitihada mashabiki warudi kwenye michezo inayofuata. Mashabiki hayo ameyasema Haji Manara. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani.